Anakuja kuiba, kuharibu, kuchinja na kuua. Kazi ya nani? Ya shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiona kabisa uko kwenye ibada alafu hauna raha, una huzuni, yawezekana unaweza kuwa umeibiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ukiona uko kwenye ibada alafu hauna raha, una huzuni, inawezekana ikawa umeibiwa. Haleluya. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu alikuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao nini? Tele. Bwana asifiwe. Walio na uzima wana nini? Wana raha. Walio na uzima wana raha, kwa sababu kwa Yesu ni raha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Ujumbe wetu ni kwamba unahitaji nguvu za Mungu katika maisha yako ya wokovu. Unahitaji nguvu za Mungu katika maisha yako ya wokovu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa Mungu kuna nguvu, kwa shetani kuna nguvu. Na hizi nguvu zote huwa zinapingana. Shetani ana nguvu na Yesu ana nguvu. Na hizi zote huwa zinapingana. Ni kama UDA na DCP. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama chama cha UDA na DCP. Unaona vile vinapelekana. Mimi sio mwanasiasa, ila nakufundisha tu mfano. Haleluya. Kuna chama cha UDA na DCP. Unaona vile vinakutana, vinapelekana. Bwana asifiwe. Na shetani ndio hivyo. Yesu ana nguvu, shetani ana nguvu. Itategemea na wewe mwenyewe vile ambavyo utakavyoamua. Uwe kwa Yesu kabisa au uwe kwa shetani kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu huwezi kuwa kwa Yesu kidogo. Haleluya. Alafu sema shetani atakosa kukupiga. Haleluya. Na kwa shetani huwezi kuwa kidogo. Kwa shetani ukiingia tu kidogo amekukamata, umeingia kabisa. Bwana asifiwe. Na kama watoto wa Mungu tuliozaliwa mara ya pili, tunahitaji nguvu za Mungu ili tuweze kushinda adui yetu ambaye ni shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani ana nguvu kabisa, na hapendi kuona unaendelea na safari ya wokovu. Hapendi kuona una amani, una furaha, hataki kuona unaishi maisha mazuri. Hataki kuona unakula vizuri, hataki kuona unavaa vizuri, hataki kuona ukiwa na ushirika na Mungu. Nani? Shetani. Hataki kuona kabisa ukiwa na ushirika na Mungu, na kabisa hataki kuona unampenda Mungu, hataki. Ndio maana anakuja na vikwazo, visababu, mambo ambayo yanaweza kufanya umwache Mungu ili aone ukiteseka. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Shetani anakuja na mambo, ona alienda kwa Hawa. Adamu aliumbwa akakaa na Mungu miaka mingi sana, hakufanya dhambi Adamu. Na shetani inawezekana alijaribu sana kumwinda Adamu, alijaribu sana kumwinda Adamu, lakini hakumpata Adamu. Akategea tu wakati ambapo mwanamke alipoumbwa. Shetani akategea tu wakati nani mwanamke alipoumbwa Hawa, kajua sasa huu ni mlango. Haleluya.
Amen.
Huu ni mlango wa nini? Wa kupata nani? Adamu ambaye ameshindikana kupatikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akamwendea Hawa na akamdanganya, oh, ambaye usile matunda yote. Hawa anamwambia hapana, sio yote, ila mti tu wa katikati tumeambiwa tusile. Haleluya. Maana tunaambiwa tukila tutakufa.
Amen.
Shetani anamwambia kwamba ukila hutakufa, ila utafanana na Mungu. Utajua mema, utajua mabaya. Na ni kweli ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Kweli ilikuwa hivyo. Na mwanamke akakubali akala tunda. Baadaye akampelekea mumewe, mume ambaye alikuwa amekataa. Akamuuliza Hawa, Umetoa wapi tena hii matunda hii? Hani, switi, msupu wangu, kula tu. Adamu akajipata amekula tunda, dhambi kama ikaingia duniani. Bwana asifiwe. Mwambie shetani ana nini? Shetani ana nguvu. Ukikaa vibaya, usipokaa vizuri na Mungu, atakupata tu. Haleluya. Na kazi yake nini? Kuharibu, kuchinja na kuua. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unachohitaji ili uweze kumshinda shetani, unahitaji nguvu za Mungu katika maisha yako ya wokovu. Unahitaji nguvu za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile kitabu cha Psalms, Zaburi 105. Psalms 105. Unahitaji nguvu za Mungu, peke yako hutaweza. 105. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
105, chapter 105 verse 4. Psalms 105:4 inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hallelujah. The Bible says, mtakeni Bwana na nguvu zake. Na sisi ili tuweze kuishi maisha ya ushindi, tuweze kumshinda shetani, tunahitaji nguvu za Mungu. Haleluya. Alafu anaongezea, utafuteni uso wake nini? Siku zote. Haleluya. Tunataka nguvu za Mungu ziendelee kuwa ndani yetu, tuendelee kuishi maisha ya ushindi yenye baraka. Tunatakiwa kuchochea hizi nguvu katika maombi. Bwana asifiwe. Chapter 105 verse 4 Psalms. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunataka tuendelee kuwa na hizi nguvu za Mungu. The Bible say, utafuteni uso wake siku zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi na wewe ni kama simu. Ile simu uko nayo. Haleluya. Unapoitumia sana, moto unaisha, unapungua. Haleluya.
Amen.
Moto unaisha, unapungua. Kwa hivyo ukiacha moto uishe, ile simu haitakusaidia tena kwa matumizi yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lazima uichaji tena ili endelee kukufanyia kazi, uendelee kuitumia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ile simu kila wakati inatakiwa iendelee kuwa na moto, iwe na moto kila wakati.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi kama watoto wa Mungu tunahitaji nguvu za Mungu, na hizi nguvu za Mungu ili ziweze kuwa pamoja nasi siku zote za maisha yetu, lazima tuwe ni watu ambao tunamtafuta Mungu siku zote za maisha yetu katika safari yetu ya wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unataka uweze kumaintain wokovu wako, Bwana asifiwe, uweze kumwona Mungu siku zote za maisha yako, tamani sana kuwa ni mtu ambaye unamtafuta Mungu. Unahitaji nguvu za Mungu. Biashara yako inahitaji nguvu za Mungu. Ndoa yako inahitaji nguvu za Mungu. Kazi yako inahitaji nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Unahitaji nguvu za Mungu. Afya yako inahitaji nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Afya yako inahitaji nguvu za Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaonaga wale wa upande mwingine wakati ambapo wanataka vitu wanaenda kwa shetani, wengine kwa waganga, maana shetani ana mawakala wengi, devil worshiper, Freemason, shetani, wachawi, hao ni mawakala wa shetani, watendakazi wa shetani. Bwana asifiwe. Wanaenda kwa waganga, kwa wachawi, ili biashara zao ziende, kazi ziende. Wakati mwingine wakiwa wagonjwa pia wanaenda huko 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 kwa mwakala wa shetani ili maisha yao yawe sawa. Wanatafuta nguvu upande ule mwingine. Wakati mwingine wanatoa mpaka sadaka, watoto wake, vitu mbalimbali, wengine ni wanyama, wengine mbuzi, wanatoa sadaka kule. Na katika huko kuishi kwao, katika kile ambacho wanakitaka, labda ni faida kwenye maisha yao, huwa pia mambo iko sawa, japokuwa baadaye kuna kuangamia. Kumbuka ameua mtoto, labda mke ameua, labda ameua ndugu yake, kuna vitu amepata hasara ya vitu ili apate nguvu ya kuweza kuishi katika ule ulimwengu mwingine ambapo yeye yuko wa kishetani. Bwana asifiwe. Na sisi kwa Mungu kama watoto wa Mungu tuliozaliwa mara ya pili, ili tuweze kumaintain wokovu wetu, tuweze kuishi na kumwona Mungu kwenye maisha yetu, tuweze tukifanikiwa, iwe ni afya, iwe ni kazi, ni biashara, ni ndoa, ni watoto, tunahitaji nguvu za Mungu. The Bible say, utafuteni uso wake siku zote. Haleluya. Sio umefanikiwa leo unaanza kutafuta Mungu. Haleluya. Isifike wakati useme, nimeomba sana, nimefanya ibada sana, nimetoa sana. No. The Bible say, utafuteni uso wake siku zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaalikwa si tu kutafuta uwepo wa Bwana, bali pia uweza na nguvu za neema yake. Haleluya. Sio tu kwamba tunataka uwepo wa Mungu peke yake, pia tunataka uweza na nguvu zake, na ni za kutafuta. Haleluya. Bwana asifiwe. Hazitakuja tu. Ili uweze kushinda dunia hii unahitaji nguvu za Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Nimekuambia tunaalikwa si tu kutafuta uwepo wa Mungu wa Bwana, bali pia uweza na nguvu za neema yake. Tunahitaji nguvu za Mungu na uweza wake kwa kupitia neema yake. Bwana asifiwe.
Amen.
B, sisi sote tunahitaji nguvu za kimungu ili kustahimili katika wokovu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu na kushuhudia katika nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Tunahitaji nini? Nguvu za Mungu ili kustahimili katika wokovu wetu, tuweze kusimama, tuweze kuendelea na safari ya wokovu. Bwana asifiwe. Na pia kuishi maisha yanayompendeza Mungu, tunahitaji nguvu za Mungu ili kuishi maisha ya kupendeza Mungu, tunahitaji nguvu za Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Na ili tuweze kushuhudia nguvu za Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu, tunahitaji nguvu za Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Na kushuhudia katika nguvu za Roho Mtakatifu. Ili unajua wakati mwingine huwezi kushuhudia mtu na akaokoka kama hajaona nguvu za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio maana hata tunapokuwa na mikutano, unaona wakati mwingine lazima tuite watu tuwaombee.
Amen.
Na watu wanapokuja tunapowaombea, wengine walikuwa wagonjwa wanapona, walikuwa wamefungwa wanafunguliwa, walikuwa kwenye matatizo mbalimbali, Mungu anafanya. Na anapofanya ndipo watu wanapata kujua kwamba kumbe kwa Mungu kuna uwezo, kumbe Mungu anatenda. Na wengine kupitia hiyo miujiza na ishara hizo wanamwamini Bwana, wanaokoka. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji nguvu za Mungu hata tunaposhuhudia kwamba Yesu anaokoa. Tunahitaji nguvu za Mungu. Watu wanataka kuona nguvu ya Mungu iliyoko ndani yetu ili iweze kubadilisha maisha yao. Bwana asifiwe. Na hii nguvu inatafutwa. Haleluya. Alia Matendo ya Mitume, Act. Matendo ya Mitume, hebu nisomee pale kama inawezekana. Matendo ya Mitume, Act chapter 1 verse 8. Matendo ya Mitume 1:8. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unahitaji nguvu za Mungu, peke yako hutaweza. Usifikiri wakati uliokoka eti shetani amekuacha.
No.
Amen. Tasoma Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amina. Lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtashuhudia katika Uyahudi na Yerusalemu. Bwana asifiwe. Angalia, kulikuwa na pengo mahali, wasingeweza kushuhudia kama hawana nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Na siku nikakuuliza, Mungu anakushangaa sana kama umeokoka na hujawahi kuwa sababu ya mtu mmoja kumjua Yesu, na umekaa kwa wokovu, yawezekana ni miaka kadhaa. Haleluya.
Amen.
Na leo nakuja na ujumbe kwamba unahitaji nguvu za Mungu hata ili uweze kushuhudia watu wamjue Bwana. Unahitaji nguvu za Mungu. Kuna mtu ambaye ako na shida, matatizo, anateseka. Kuna mtu amekamatwa na magonjwa, ameenda hospitalini hajapata uponyaji. Haleluya. Kuna hata mfumo na nguvu za giza wanateseka, magonjwa ya kutisha, ana dawa. Na watu wanamhitaji Mungu, wanamhitaji Mungu, na Mungu ni roho. Mungu ni roho, hawezi kuja kama Mungu aje afanye. Kuna mtu ambaye ameokoka leo hii, ambapo ni mimi na wewe, ambapo baada ya sisi kumpa Yesu maisha, Mungu alituweka tuendelee kuishi, tuendelee kuishi ili tumzalie matunda. Bwana asifiwe. So anasema tunda, tawi lisilozaa, tawi lisilozaa, anasema hukatwa, tawi lisilozaa hukatwa likatupwa motoni. Haleluya. Mungu amekuokoa akakuweka uendelee kuishi ili uweze kumzalia matunda. Huwezi kuzaa kama huna nguvu za Mungu. Haleluya. Huwezi kuwa na faida kwa Mungu kama huna nguvu za Mungu. Unahitaji nguvu za Mungu. Ndio maana the Bible says, hicho kitabu cha Acts chapter 1 verse 8, mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu, mtashuhudia Yerusalemu na Uyahudi. Unahitaji nguvu za Mungu. Na Biblia inasema kwa utafuteni uso wake siku zote. Hizi nguvu zinatafutwa, hazikuji tu kwa sababu unasema umeokoka. No, watu wanafunga. Musa anaenda mlimani siku 40. Yesu anafunga siku 40. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hizi nguvu zinatafutwa. Yesu anapofunga siku 40, tunaona anakuja, anatembea, anahubiri Injili, watu wanaokoka, walio wagonjwa wanapona, waliofungwa vifungo mbalimbali wanafunguliwa. Haleluya. Nguvu zinatafutwa. Musa anaenda mlimani kuomba, anashuka, tunaona nguvu za Mungu zikitembea. Bwana asifiwe. Ili kumaintain wokovu wako unahitaji nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Kushuhudia watu waokoke unahitaji nguvu za Mungu. Peke yako hutaweza. Bwana asifiwe. Peke yako hautaweza. Sema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume anasema mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtashuhudia Yerusalemu na Uyahudi. Unachohitaji mpendwa ni nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwenye biashara yako unahitaji nguvu ya Mungu. Kwenye kazi, mahali umeandikwa kazi, unahitaji nguvu ya Mungu. Kwenye ndoa unahitaji nguvu za Mungu. Ili ufanikiwe unahitaji nguvu za Mungu. Ili uwe na afya unahitaji nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri.
Mpendwa, tunahitaji nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ili watu waokoke, wamjue Mungu. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume chapter 2 verse 4. 2:4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza kusoma pale Mitume.
Nitasoma 2:4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Ukienda kusoma kuanzia verse 1 tunaona kwamba walikuwa mahali pamoja wakiomba. Bwana asifiwe. Iposa nini? Wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Yesu anaambia nendeni mkangojee mpaka mtakapopokea nini? Nguvu, ndio muweze kwenda kushuhudia. Ndio hiki tunakisoma hapa. Kuokoka tu haitoshi, tunahitaji nguvu za Mungu. Jambo la pili nasema ni lazima kila siku tumwangalie Mungu na neema yake, au tutakumbana na udhaifu wa kiroho na kushindwa. Hivyo basi ni lazima tujichochee wenyewe siku zote kumtafuta Mungu kwa bidii na kwa moyo wote. Haleluya. Tofauti na hapo, kama hatutakuwa ni watu ambao tunamtafuta Mungu kwa bidii na kwa moyo wote, yaani maisha yetu ya kiroho yatakosa nguvu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nguvu hizi zinachochewa kama ninavyokuambia, ni kama simu ambayo kama haina moto haiwezi kufanya kazi, lazima ichajiwe. Na hizi nguvu za Mungu lazima tuwe na Mungu ili tuweze kuwa nazo kila wakati. Lazima tuwe na wakati wa kumtafuta Mungu, kuchochea. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuchochea kumtafuta Mungu. Tofauti na hapo, tofauti tutakuwa na udhaifu wa kiroho. Tutakuwa na udhaifu wa kiroho. Hatutakuwa na nguvu za rohoni kama hatutakuwa tunamtafuta Mungu, hatutakuwa na nguvu za roho. Kwa hiyo kuishinda dunia hii na tamaa zake na maovu yake itakuwa kwetu sio rahisi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kama hatuna nguvu za Mungu ndani yetu, hatuwezi kushinda dunia ina tamaa zake na mabaya yote na dhambi zote, hatuwezi kushinda. Na ili tuweze kuwa na nguvu za Mungu, tuweze kushinda dunia hii, tunatakiwa kuwa karibu na Mungu kila wakati, tukimtafuta. Tukimtafuta, nguvu za Mungu zinatafutwa. Haziji tu kwa sababu umekiri kwamba umeokoka. No, na wakati wako na Mungu ili uweze kupata hizi nguvu, kuna wakati wako wa kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikakwambia kama umeokoka, shetani hajakuacha, bado anakutafuta. Anangojea tulale, ufungue mlango aingie, akupige penalty. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akipata mlango tu akiingia, kama huna nguvu ya kumaintain biashara yako anaharibu, kazi yako anaharibu, afya yako anaharibu, ndoa yako anaharibu, hata watoto anaharibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikosa nguvu ya Mungu ndani yako kwa sababu umeokoka, ana uwezo wa kuharibu destiny ya maisha yako. Unaweza Aidha nijenge nyumba au nifanye biashara fulani na fulani. Lakini ili uweze kutimiza, yaani hiyo mipango iweze kutimia, ili maono yaweze kutimia, unahitaji nguvu za Mungu. Maanake shetani hataki kuona unafanikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unahitaji nguvu za Mungu kwa sababu shetani hataki kuona unafanikiwa. Ndio maana anakupiga na magonjwa. Hataki kuona ukiwa na amani, hataki kuona ukiwa na furaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji nguvu za Mungu. Matthew chapter 7 verse 7. Ili uweze kupewa kile ambacho unakitaka, nguvu za Mungu hizo lazima kutafuta. Nisomee pale Matthew 7:7. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matthew chapter 7 verse 7. Hapa twende unisomee pale.
Amen.
Nguvu za Mungu zinatafutwa.
Mathayo 7,
Karibu.
Mathayo 7 mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona.
Na mpaka 8.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yesu anaongea na wanafunzi wake. Yesu mwenyewe anaongea na wanafunzi wake. Anawafundisha ili uweze kupokea, ili uweze kuona, ili uweze kufunguliwa. Unatakiwa uwe muombaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nguvu ya kukupa kile ambacho unahitaji itategemea na maombi yako kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nguvu ya kukupa kile ambacho unakitaka wewe itategemea na maombi yako kwa Mungu. Yesu anawaambia, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Sio kwamba eti kwa sababu wako na Yesu, wanatembea na Yesu, wako na Yesu ndani yao, eti kile wanachokitaka watakipata tu. Haleluya. Kuna watu wanaona kwamba kwa sababu wameshaokoka basi tumeokoka, basi tumeokoka basi. Ndio maana wanatembea na matatizo mingi mengi, shida nyingi. Wanasema Yesu ni Bwana, lakini wana matatizo mengi, wana shida nyingi. Sababu kuna maisha yako ya wokovu yanahitaji nguvu ya Mungu. Haleluya. Maisha yako ya wokovu yanahitaji nguvu za Mungu na zinatafutwa. Kila ambaye hupewa, kila tafuta huona, kila anayebisha kufunguliwa. Pale chini ukienda kusoma, anasema kuna mtu ambaye anaweza kuomba babake samaki akampa nyoka. Mtoto anaweza kuomba babake samaki akampa nyoka, au akamwomba mkate akampa jiwe. Haleluya.
Amen.
Unachokitaka kinategemea maombi yako, sio wokovu wako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kazi unayoitaka inategemea maombi yako, sio kwa sababu umeokoka utapata hiyo kazi. Kumbuka kuna mtu ambaye anakupinga usipate hiyo kazi. Haleluya.
Amen.
Biashara unataka kufungua inategemea na maombi yako. Yaani my God. Yaani kwenye maombi yako kuna nguvu ambayo itasababisha ufungue biashara yako na isakisidi. Kwenye maombi yako kuna nguvu itakayosababisha upokee kazi yako. Kwenye maombi yako kuna nguvu itakayosababisha upokee ndoa yako. Kwenye maombi yako kuna nguvu itakayosababisha upokee uponyaji wako. Kwenye maombi yako ndio kunapatikana. Haleluya.
Amina.
Kuna mtoto anaweza kuomba mkate akapewa jiwe, samaki akapewa nyoka. Ahadi ya Mungu anaambia wanafunzi wake, ombeni mtapewa. Sio kwamba eti mnatembea na mimi tu mtapewa tu, eti kwa vile mnanijua mimi nimetembea na nyinyi. Kuna hatua ya kuchukua, ombeni. Haleluya.
Geukia jirani yako mwambie omba. Haleluya. Wengine wanategemea sababu wachungaji wao ni waombaji sana, waombee ndio watapokea kile wanachohitaji. No, Mungu anakutaka wewe mwenyewe uwe muombaji sababu umeokoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Pamoja na mchungaji wako kukuombea, hata wewe mwenyewe Mungu anakutaka uombe. Ndio maana siku hizi, haleluya, kwa sababu sasa wewe hutaki kuomba, umeweka broka wa kukuombea, mchungaji wako akuombea, ndio maana anakuuzia mafuta, mawe, kifagio, stika ya mchungaji na mchanga na sabuni. Hawezi kulala akiwa na kesha alafu akupe bure. Haleluya. Bwana asifiwe. Hawezi kulala kesha kuomba alafu wewe aje akupatie bure. Ndio maana anakuuzia. Haleluya. Marko kile kitabu chapter 16. Marko 16 verse 17. Uone vile ambavyo Mungu alivyo mzuri na alivyo mwema. Umeokoka, tamani sana we mwenyewe kuwa mwombaji. Tamani sana we mwenyewe kuwa na ushirika na Mungu. Tamani sana nguvu ya Mungu kwenye maisha yako, na inapatikana kwenye kuomba katika kumtafuta Mungu. Maombi ni aina moja ya kumtafuta Mungu. Haleluya.
Amen.
Maombi ni aina moja ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ama nisomee pale mwanangu. Marko 16:17.
Amen.
Haleluya.
Nitasoma Marko 16 mstari wa 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia imesema kwamba ni wachungaji, mitume, wainjilisti ndio watafanya hizi ishara. Imesema kila nini? Kila amwamini, kila aminiye, hizi ishara zitafuatana na yeye. Haleluya.
Amina.
Kila aminiye, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana asifiwe. Umeokoka, ni mtoto wa Mungu, ishara hizi ni haki yako. Haleluya. Kama ni mtu ambaye unamtafuta Mungu, unamwomba Mungu, hizi ishara zitaandamana na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana nikakwambia kuokoka tu hakuna sababu ya wewe kuwa na nguvu za Mungu. No. Ile kusema umeokoka tu, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, alafu eti iwe ni sababu ya kupokea nguvu za Mungu. No. Umefanyika, hiyo ni hatua moja, umefanyika mtoto wa Mungu. Haleluya. Hiyo ni hatua moja. Kuokoka ni hatua ya kwanza, umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ili uweze kumaintain wokovu wako, haleluya, ili uweze kudumu kwenye wokovu wako, usianguke, usirudi nyuma, unahitaji nguvu za Mungu. Haleluya. Ili uweze kumwona Mungu kwenye maisha yako, unahitaji nguvu zake akitembea na wewe. Haleluya.
Amen.
Kila kitu kwenye maisha yako kinahitaji nguvu za Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana the Bible says hizi ishara zitaandamana nao waaminio. Unahitaji hizi nguvu ili utembee na hizi ishara ziandamane na wewe. Haleluya. Ni kashfa kubwa sana, ni kashfa kubwa sana. Huo umeokoka, uliko kwenye wokovu miaka 5, alafu Hakuna kitu ambacho kinatendeka, yaani hakuna kitu ambacho kinatendeka kwenye maisha yako. Yaani hii umeokoka una miaka 5, alafu hata mtu mwenye homa akija kwako huwezi ukamwombea apone, huwezi ukamponya. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani uko miaka 5 kwenye wokovu, huwezi ukashuhudia mtu akaokoka. Uko kwenye wokovu na bado unapigwa na waganga na wachawi, wanasema umeokoka. Unachohitaji ni nguvu ya Mungu. Bila nguvu ya Mungu, bila nguvu ya Mungu, bila nguvu ya Mungu huwezi ukaiona furaha ya wokovu, huwezi ukaiona. Kwa unasema umeokoka, lakini unapigwa na adui tu. Waganga wakija kwako wanakupiga, wachawi wanakupiga, magonjwa kila aina yanakupiga, umaskini unakupiga. Sema umeokoka. Bwana asifiwe. Hayo sio mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana nasema ishara hizi zitafuatana na wao waaminio. Sio pastor, sio mtume, sio nabii. Kila ambaye amekiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kitakacho kusaidia utembee na hizi ishara, tafuta nguvu za Mungu sasa. Haleluya.
Amen.
Tafuta nguvu za Mungu ndio zitakazo kusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Inawezekana kuna milango imefungwa ya baraka imefungwa mbele yako. Mungu anakuona ukiwa mtu mkubwa, lakini kwa sababu hauna nguvu za Mungu, adui amefunga hiyo milango, ukose kufikia kile ambacho Mungu anataka ufikie. Unahitaji nguvu za Mungu, unazipata wapi? Lazima kutafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Luke chapter 18. Luke 18. Luka chapter 18. Luke 18. 18 kuanzia verse 1. Luke chapter 18 kuanzia verse 1.
Amen. Nitasoma Luka 18 mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani.
Kwa mstari wa 7.
Wa saba.
Nenda mpaka mstari wa 7. Uende mpaka mstari wa 7.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije kunichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Mchana na usiku.
Amina.
Naye ni mvumilivu kwao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza hii. Huyu mwanamke alikuwa na shida. Kuna mtu ambaye alikuwa amekwama na mali yake, hataki kumpatia. Lakini kuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kumpatia, ambaye ni kadhi, ni mkubwa fulani, ambapo alikuwa na uwezo wa kumpatia, lakini yule mtu haogopi Mungu wala hajali watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sikiliza, huyu mwanamke alienda kwake mara ya kwanza.
Shida yake haikutatuliwa. Mara ya pili haikutatuliwa. Alienda kwake sio mara moja, sio mara moja. Enda kwake sio mara moja, lakini shida yake haikutatuliwa. Lakini yule mwanamke hakuchoka, aliendelea kumwendea yule mkubwa, yule kadhi kumsumbua. Maanake alijua kwamba haki yake iko wapi? Haki yake iko kwa yule kadhi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
So, ombeni bila kukoma, bila kuchoka. Utafuteni uso wake siku zote. Katika maombi kuna nguvu ya Mungu ambayo inabadilisha yasiyowezekana yawezekane. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho unakihitaji na unakitaka kifanyike, na ili kifanyike kinahitaji nguvu ya Mungu, na hiyo nguvu ya Mungu huwezi kuipata isipokuwa kwa njia ya maombi. Ndio maana huyu mama hakuchoka kuomba pamoja na kadhi kukataa, lakini alimsumbua mpaka inafika wakati yule kadhi anasema, huyu mama amenichokesha, amenisumbua sana, ili aache kunisumbua nitaamka nimpatie haki yake. Yule mwanamke hakupewa tu kwa sababu nini? Alikuwa mwanamke mjane. Alipewa kwa sababu alimsumbua yule kadhi. Haleluya.
Amen.
Yule kadhi akawa anasumbuliwa, hapati usingizi kila wakati mlango umegongwa. Sema ili niepukane na hii kusumbuliwa kila saa, hii kubishiwa mlango kila saa. Japokuwa kweli na Mungu yupo, lakini simchi Mungu, simwogopi Mungu. Hata watu siwajali, mimi si mkubwa fulani, mimi ni mkubwa fulani. Lakini yule mama amesababisha yule kadhi akaamka, akampa haki yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mama hakuchoka, hakukata tamaa, hakuvunjika moyo, aliendelea kuomba. Na katika kule kuomba, nguvu ile ya maombi ikamgusa kadhi, akakuta kwamba anajali yule mama, alikuwa hajali watu, ikawa anajali nini? Anajali nini? Akajali yule mama, akampatia haki yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuambia mpendo uliokoka leo hii, kila kitu unachokihitaji kwenye maisha yako kinahitaji nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu inapatikana wapi? Kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya Mungu inapatikana kwa njia ya maombi. Huwezi ipata tu ukiwa umekaa eti umeokoka, nguvu ya Mungu unakuwa nayo. Hata ishara na maajabu na miujiza hii iweze kutembea, iweze kuwa ni sehemu ya maisha yako. Uone Mungu akikutumia kwa ishara, maajabu na miujiza, lazima uwe muombaji. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ili uone Mungu akikutumia vizuri kabisa, na Yesu ameshasema waaminio ishara zitaandamana na wao. Lakini baada ya kuamini kuna hatua ambayo unafaa kuichukua ili upokee hii nguvu ya kutembea na ishara na miujiza hii. Lazima uwe muombaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uwe nini? Muombaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tarajia. Tutarajie ishara na uwepo wake na nguvu katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Katika maisha yetu ya wokovu tutarajie nini? Uweza wake na nguvu zake maishani mwetu. Kila aliyeokoka anatakiwa atamani sana uweza na nguvu za Mungu kwenye maisha yake siku zote. Kama ni mtoto wa Mungu, tamani sana kuwa na nguvu za Mungu, tamani sana kuwa na uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe. Sababu kama huna nguvu za Mungu, kama huna nguvu za Mungu, ni vigumu sana, ni vigumu sana kuona furaha ya wokovu, ni vigumu. Manake Wokovu ni uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe. Wokovu kwa maana nyingine ni kuwa na Mungu. Bwana asifiwe. Maana kule ulikokuwa haukuwa na Mungu, japokuwa uliokoa Mungu. Lakini baada ya kuokoka umempata Mungu. Sasa unatakiwa utembee na yeye. Takiwa utembee na yeye. Na ili utembee na yeye lazima utunze wokovu wako. Na ili uweze kuwa na nguvu za Mungu lazima uwe mwombaji. Kakupa mfano wa Yesu. Kabla hajaanza injili mlimani siku 40 akiwa ni Mungu, mfano mzuri kabisa anaotuonyesha. Alipotoka mlimani ndio anakutana na majaribu. Yaani maombi ya mlimani pia yalikuwa sababu ya yeye kumshinda shetani katika yale majaribu. Na kutoka pale alitembea na ishara na maajabu na miujiza, watu wakaokolewa. Mpaka leo sisi tumeokoka kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kile ambacho Yesu alikuja kufanya baada ya kutoka wapi? Pale mlimani. Ile nguvu ya Mungu ndio inafanya kazi mpaka leo hii, ndio iko ndani ya watu, ndio inaokoa watu na kubadilisha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 4:29. Nienda kumaliza. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati chapter 4 verse 29. Biblia inayosoma inasema kwamba lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu, kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Haleluya.
Amen.
Kama ukimtafuta Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mungu anapatikana katika maombi ya kumaanisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukimtafuta kwa nini? Kwa nguvu, kwa roho yako yote na kwa moyo wako wote, ndio utaweza kumpata huyu Mungu ili aonekane kwako, ili afanye mambo kwenye maisha yako, ili aonekane kwenye haja ya moyo wako, ili akujibu maombi yako, ili uone akitenda kwa moyo wote na kwa roho yako yote. Umtafute. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili uweze kumuona kwenye maisha yako akikupigania na kukutetea. Tafuta wakati na Mungu. Haleluya. Tafute Mungu bila kuchoka, bila kukata tamaa. Hata kama hajatenda leo, endelea kumtafuta. Hajatenda kesho, endelea kumtafuta. Hata kama kutenda jana, endelea kumtafuta. Yeye ni Mungu ambaye anafanya, ni Mungu anayejibu maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa nini Yesu anaenda kuomba siku 40? Ni Mungu anatufundisha vizuri kumtafuta Mungu. Yeye anafanya, ana uwezo. Chochote ambacho unachokihitaji kwenye maisha yako, Mungu ana uwezo wa kukifanya. Anasema hakuna jambo lililo ngumu asiloliweza. Hakuna jambo lililo ngumu asiloliweza. Kila ambacho anataka kwetu tu ni wakati wetu na yeye. Haleluya.
Amen.
Wa kumtafuta, wa kumtafuta bila kukata tamaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye anafanya, yeye atajibu. Na ukisoma Biblia hii, wote ambao walimuomba kwa kumaanisha aliwajibu, alitenda.
Alifanya. Na kusoma Zaburi, nakuta Daudi anasema kama sio Bwana alikuwa pamoja na mimi, maadui wangenimaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu walimwomba Mungu akajibu, akatenda. Kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa 26, Nyakati wa Pili 26 verse 5. Nyakati wa Pili 26 verse 5. 26 verse 5 inasema, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Hezekia aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Haleluya. Akajitia nia amtafute Bwana siku za Hezekia, na wakati alipomtafuta Bwana, Bwana akaonekana. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana kanini? Akamfanikisha. Na maana kama asingemtafuta Mungu hangefanikiwa. Haleluya. Yeye alipoamua kumtafuta Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu akamfanikisha. Bwana asifiwe. Pendwa, usichoke kumtafuta Mungu. Mwite Bwana kila wakati. Tamani kuwa karibu na Mungu, tafuta uso wake siku zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu chapter 11 verse 6. Hebu 11:6. Unahitaji nguvu za Mungu na pia unahitaji imani. Bwana Yesu asifiwe. Hebrew 11:6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo wale wote wanaenda kwa Mungu kumwomba lazima wawe na imani. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Naenda kuomba, amini ya kwamba Mungu anafanya na Mungu anatenda. Amini kwamba umepokea kile ambacho ulikuwa unakiomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema kwamba imani, ukisoma verse 1, hiyo verse 1 inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haleluya.
Amen.
Unaamini kabla hujaona. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Naenda mbele za Mungu, naomba nguvu za Mungu. Kama mkao wa kungojea wa kupokea. Ukiamini unapokea nguvu za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukiamini unapokea. Ni katika imani tu watu wanapata kujibiwa. Yule mama asingekuwa na imani angekuwa anaenda kwa kadhi kila wakati. Haleluya.
Amen.
Ni imani ilimsaidia kwenda kwa kadhi kila wakati. Kama angekuwa na imani asingekuwa anaenda. Maana Biblia inasema yule kadhi hajali watu wala mchi Mungu, anajulikana ni mbaya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Yule kadhi anajulikana ni mbaya, hajali watu. Lakini yule mama aliamini tu, hata kama hajali watu, ndio ni amchi Mungu, lakini najua nikiendelea kumsumbua kuna siku atanipatia haki yangu. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Na alipoendelea kumsumbua yule kadhi tu, kadhi akaona huyu amenichokesha, akampa mama nini?
Amen.
Haki yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, usichoke, usichoke. Endelea kumtafuta Bwana. Yawezekana kuna mahali ambapo mambo hayako sawa. Yes, hayako sawa. Ingia dipu kumtafuta Bwana. Haleluya.
Amen.
Ingia dipu kumtafuta Mungu, utamwona, atatenda, atajibu. Haleluya.
Amen.
Yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Katika safari yako ya wokovu unahitaji nguvu za Mungu.
Katika maisha yako ya wokovu unahitaji nguvu za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na unazipataje? Kwa kumtafuta huyu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unazipataje? Kwa kumtafuta huyu Mungu. Kwa hiyo mpendwa, tamani sana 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 mtafuta Mungu ili uweze kuona nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Tamani sana tafuta Mungu ili uweze kuona nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Naomba usimame na miguu yako, maadamu Mungu ameshasema na wewe. Naomba tusimame na miguu yako.